Uliuliza watu kaambia kwamba vipi tumjadili Sawadogo au tusubiri mpaka kukuche. Sasa kumekucha na mmewasili Dar es Salaam. Tuambie Sawadogo kutokana na pia na uwezo ambao ameonyesha uwanjani.
Ya Sawadogo mpaka muda huu kwa dakika alizocheza jana, dakika takriban 60 hivi, ndiyo kiungo bora kwenye eneo la ukabaji nchini Tanzania na ndio usajili bora ambao umefanyika kwa kipindi hiki cha dirisha dogo. Ametukumbusha mbali sana, uwezo wake ni mkubwa wa kukaba na kuachia pasi za mwisho. Ni mchezaji ambaye akiendelea kupata fitness yake, wana Simba watakwenda kuenjoy sana huko mbele ya safari. Ni kaliba ya mchezaji ambaye hajaonekana kwa siku za hivi karibuni hapa nchini Tanzania. Ni mchezaji aliyekamilika sana, anakaba, anaondoka na mali. Wana Simba tumelamba dume na tutaendelea kuenjoy mema yake, sababu ni mchezaji ambaye yuko fiti kweli kweli. Akishapata fitness yake ya mwili, akishazoeana na wenzake, basi wana Simba tutafurahi.
Semaji, mshambuliaji mlimsajili, mechi ya kwanza anaingia kambani. Hii ina tafsiri gani kwa usajili ambao mmeufanya?
Na ndiyo sifa ya mshambuliaji mahiri, anatakiwa kufanya hivyo. Mechi yake ya kwanza lazima atoe ujumbe, lazima atume salamu kwamba niko nchini kwenu kuja kufanya kazi. So mchezaji mshambuliaji mechi yake ya kwanza anakimbia kimbia tu hovyo kama refari. Lazima mchezaji mechi yake ya kwanza, haijalishi ngumu kiasi gani, atume ujumbe ili watu wajue, jamani, nimefika hapa. Na Jean Baleke ametuma ujumbe kwamba ameshaingia Tanzania na kazi ndo kwanza imeanza. Ni moja kati ya washambuliaji bora sana, na Baleke ni tofauti sana na washambuliaji wengine ambao wamewahi kuona hapa Tanzania. Sio mshambuliaji anayesimama tu hivi kama mstimu, ni mshambuliaji ambaye anahaha, anatafuta mpira, ana uwezo wa kujitengenezea mwenyewe na akafunga. Kwa hiyo ameanza goli lake la kwanza. Zimebaki mechi chache za ligi kuu ya Tanzania bara, lakini atafanya makubwa sana, lakini kubwa sana tutamfaidi Jean Baleke kwenye michuano ya kimataifa.
Maendeleo ya Chama yako vipi baada ya ripoti ya daktari kusema kwamba anaumwa malaria?
Yes, ndo tumerudi. Kwa hiyo atawasili yeye kambini kesho pamoja na wachezaji wote ambao ni majeruhi, nikizungumzia Inonga, Moses Phiri pamoja na Peter Banda, wote watawasili mazoezini kesho. Madaktari watawaangalia na baada hapo watoe ruksa nyingine ama waanze kuitumikia Simba Sports Club.
Michezo 21, alama 50 inaleta tafsiri gani kwa Simba Sports Club kwenye ligi kuu ya NBC?
Tunaopigania ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara bado tupo kwenye mbio. Kuna gap la alama 6, lakini hatuna mashaka nalo hata kidogo. Tunafahamu ni kwa namna gani tunaweza kulimaliza hilo gap. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, kuendelea kupigana, kukusanya kila alama. Tunachotakiwa hivi sasa wana Simba ni kuchukua kila alama tatu ambazo ziko mbele yetu. Tusiangushe hata moja, kwa sababu ukiangusha unazidi kumpa advantage mpinzani wako. Kwa hiyo tunashinda kila mechi, na niwaambie tu wana Simba kwamba kwa hivi sasa wapo wanaolalamika kwamba tunashinda lakini sio mpira mzuri, sio na nini. Hapa tunatafuta alama tatu. Nyakati za kulemba zimeshakwisha. Huu ni muda wa kukusanya alama tatu ili uje uangalie matokeo yako huko mbele ya safari. Muda wa kulemba, muda wa biriani kwa sasa haupo tena. Huu ni muda wa kusaka alama tatu, iwe jua iwe mvua, walale wasinzie, wasimame wakae, alama tatu ndo muhimu.
Wanasema mnashinda kwa papatu papatu sana. Wana Simba hao baadhi tulizungumza nao wakasema tunashinda yani papatu papatu kweli yani. Maneno yao kweli tena.
Ake Mungu kampe dawa, atakuwa na umoja.
Ahmed, mnamcheza tarehe 28 dhidi ya Coastal, lakini umesema kesho timu itarejea kambini. Huko vipi userious wenu kwenye kombe la Azam Sports Federation?
Bwana huyu. Simba hatujawahi kuwa hatuko serious katika maisha yetu. Sisi hatufanishi na wengine. Sisi tuko serious kwenye kila tukio ambalo tunalifanya, kwenye kila shindano ambalo tunashiriki. Kwenye kombe la shirikisho tuko serious kama ambavyo tuko serious kwenye maisha yetu mengine. Kwa hiyo na ndio maana tunaingia zetu kambini mapema kesho tu tarehe 24 majira jioni, uwanja wetu wa Mo Arena pale Bunju, tunaanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na Coastal Union.
Ile style ya kushangilia ya Baleke ile ni aje? Yaani inaitwaje ile? Maana tunaona alikuwa kama anatuliza. Sisi tumechukulia hivyo kwa namna ambavyo alikuwa anaweka mikono, lakini baadaye kama ile sisi tunaita kuchapa, lakini ina maana gani? Maana tumezoea raia wengi kutoka Kongo wanafanya ile style.
Staili ya kuchapa ni staili ya Wakongo wengi sana, hasa Wakongo wa Simba ambao wanajua mpira. Alifanya hivyo Henock Inonga Baka, lakini vile vile amefanya vile vile Jean Baleke. Na nimemuuliza hii leo, kwani ina maana gani hii? Akasema hii staili ya kuchapa wana wimbo wao wenyewe Kongo huko. Ameimba mtu mmoja anaitwa Felix Kazo wanajua wao wenyewe. Ehe. Kwa hiyo ndo ile fimbo fimbo, na atachapa sana kwa sababu ana huo uwezo.
Semaji, baada ya Baleke kufunga goli moja jana, amekwambia nini kuahidi wanasimba kama ataendelea kufanya hivyo hivyo kwenye michezo?
Sio swala kuniahidi, ya ni masuala ya maisha yake. Jean Baleke maisha yake ni kufunga, amezaliwa kufunga, anajua kufunga na tumemsajili kuja kufunga. Kwa hiyo hana haja ya kutohidi, yeye amekuja kufunga na atafunga sana, hakuna mashaka. Atafunga mno, atafunga sana Jean Baleke. Tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwa timamu, aendelee kuwa sawasawa, atafunga. Hakuna wa kumzuia Jean Baleke nchi hii ya Tanzania, hakuna hata mmoja. Atafunga kila siku, atafunga asubuhi, atafunga mchana, atafunga jioni. Jean Baleke anajua kufunga, anajua goli, alafu ni ball player, ni mtu ambaye anaweza kwenda pembeni akakusanya watu akaingia nao katikati akapiga, akatoka nao katikati ya uwanja akawapunguza, akaingia nao. Ni mshambuliaji yule ambaye anatembea sehemu mbalimbali, anatafuta mali, anafunga. Sio mshambuliaji anasimama namna hii kama mpiga picha, ni mshambuliaji ambaye anahama hama maeneo.
Kuna
Kuna timu ambayo hamjacheza nayo bado, lakini imesajili beki ambaye anaenjoy zaidi akicheza bila golikipa. Baleke ataweza?
Niulize kuhusu Simba kama ameisha niende.
Watanzania wanasema Kibu Denis kazaliwa upya.
Kibu Denis kila siku anazaliwa upya. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi naye. Kuna nyakati anapitia nyakati ngumu kama mchezaji, kama binadamu ambazo kila mtu huwa anapitia kwenye maisha, lakini anapopata nafasi, anapoaminiwa, huwa anafanya kile kitu ambacho mwalimu amemtuma. Jana ndo alikuwa msaada mkubwa sana kwa Simba Sports. Amekuwa akisaidia Simba kwenye nyakati ngumu kweli kweli. Na hivi ndivyo shujaa anapokuwa. Shujaa katika ile nyakati ambayo watu wamekata tamaa, ndo shujaa anaamka na anaisaidia timu yake. Kwa hiyo Kibu D jana alikuwa msaada mkubwa, akawahenyesha DFC na hatimaye akatoa assist kwa Jean Baleke, tukapata alama tatu watu wale.
Kwa hizo sifa ambazo umezitoa kwa Baleke, ina maana kwamba unataka kusema ile kauli yako ya mfungaji bora msimu huu itatoka Simba ni bado iko pale pale.
Imeanza upya sasa. Jean Baleke anaingia kwenye kinyang'anyiro, vile vile Moses Generali Phiri walimuumiza kwa hila, lakini inshallah tunategemea hadi mechi ya tarehe 28 dhidi ya Coastal Union atakuwa amesharejea dimbani na ataendelea kufunga hat-trick zake kama kawaida. Captain Rafael John Bocco yuko pale, lakini Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo Simba tuna contestants watano kwenye kuwania kiatu bora cha msimu huu, akiwemo Jean Baleke mwenye goli moja.
Naye yupo kwenye listi.
Kama kawaida tumtoi.
Bila shaka hali ya hewa leo haijasumbua.
Anatofautiana goli nyingi, lakini kuna mwenye magoli 15
Na nani? Huyu hana wasiwasi, atafunga tu, atafunga tu Jean Baleke.
Nilikuwa nakuuliza kwamba bila shaka hali ya hewa leo iko vizuri, kwa sababu natokea Dodoma. Hapa ulipotua. Au una wasiwasi naye?
Hali ya hewa ni tofauti na Dubai.
Kuishi hivyo. Wow. Semaji naye ana zawadi zake kama msemaji yako umenenepa.
Ndio mimi huyo. Simba Sports hamna mwembamba.
na microphone zipo hapa.
Sasa sisi maji la kafu hapa nahutubia dunia hapa.
Hapa kwenye press ya.
Ameitukuza hii picha, lakini ameitukuza sana, ametuheshimisha hata sisi.
Ni kijana anajua kuchora, yuko Dodoma hapo, amenikabidhi jana. Ni heshima kubwa. Heshima kubwa ukiona mtu anaacha shughuli zake, sababu anachora hizi anauza. Lakini mimi kachora kanipa bure, maana yake ni kwamba anatambua thamani ya kazi ninayoifanya, lakini ana mapenzi makubwa na Simba Sports Club.
Hizi zawadi zina maana gani kwako? Siku wakati mnatoka kanda ya Ziwa tulikuona na zawadi akacha leo hujaivaa, lakini pia leo unatoka Dodoma tunakuona una zawadi ya picha.
Na ile zawadi ya Mwanza ile ya dada ya Kimasai ile huwa naivaa siku ya mechi. Chunguza. Yes.
Kwa mechi tu.
Na nikivaa tunashinda.
Kwanza kusema jana ilivaliwa.
Nilivaa chunguza, fuatilia.
Sasa mbona umeivua?
No, nyumbani. Inakaa pale pap ili wanangu waone naionaona baba kachorwa.
Baba kwenye picha.
Semaji, hizi zawadi zina maana gani kwako?
Hizi zawadi zina maana kubwa. Kwanza ni mapenzi ya wanasimba kwa watu wao, lakini vile vile ni ishara ya kukubalika kwa watu ambao hiyo kazi inawafanyia, lakini kubwa kabisa kazi bora ambayo naifanya. Kilichokuwa bora kinafanyaje? Kinatunzwa kizuri cha jiuza, kibaya kinafanyaje? Najitembeza. Sasa huyu ni mtu ambaye hata haumfahamu anakuletea. Sio mtu, sio zile zawadi za kupeana peana, mnajuana wawili mnapeana. Hizi ni zawadi za watu ambao wana appreciate kazi yako, lakini mapenzi makubwa na timu yao. Nisingekuwa Simba nisingepata hii zawadi. Ni kwa sababu ni Simba Mnyama Sports Club. Yes.
Wanasema wanamiliki simu kali na mandinga, yani ya gharama kubwa sana.
Huko sipo kaka. Huko sipo.
Lakini umeona.
Kwenye nini?
Hiyo mindinga hiyo.
Hapana. Usiniulize maswali ya kitoto.